Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Feel My Heart, Uhisi Moyo Wangu, iliyoandikwa na mtunzi wetu mahiri Sumaiya Mwendo na kusimuliwa na Sultana Rii. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769938824. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu, hakikisha una subscribe ili uweze kupata simulizi hii ya kusisimua mwanzo mpaka mwisho. Katika kipande cha kwanza tuliishia Mr. Faisal anataka kumrudisha Samir Tanzania ili atimize matakwa ya bosi wake kwa kumwozesha Samira na kumkabidhi mali zao zote. Je, atafanikiwa? Endelea kunisikiliza ili ujue hatma ya mpango huu. Baada ya wiki moja, Samir alirejea kama ambavyo alielekezwa na mjomba wake, Bwana Jati. Alikuwa ndo mzazi pekee aliyebaki kwa upande wake. Baada ya vifo vya wazazi wake, yeye ndo alikuwa kama baba na alimsimamia kwa kila hali na kuhakikisha maisha yake na masomo yake yanaendelea vyema sana. Alisoma shule na vyuo alivyotaka kulingana na wakati. Akiwa airport, alipokelewa na meneja wa kampuni ya AK. Aliagizwa na mjomba wake Faisal Jati. Alikuja akiwa kajiandaa kwa mapokezi ya kifahari sana, kitu ambacho Samir hakuvutiwa nacho hata kidogo. Alipoona tu mtu amebeba bango lenye picha yake pamoja na jina lake, halafu nyuma alikuwa kaongozana na msululu wa watu waliobeba maua wakiwa wengi. Samir alikuwa kavaa kepu kichwani kwake, aliishusha hadi kufunika macho yake na kupandisha barakoa yake kusudi amkwepe mtu huyo. Alitokomea kwenye kundi kubwa la watu na mwisho akatokea barabarani kabisa. Alipofika barabarani, alipiga mkono taksi ikasimama mbele yake, kisha huyo akaingia. Alitoa anwani kwa dereva taksi na dereva akafanya kazi yake, hakuwa na mbwembwe. Alimpeleka moja kwa moja nyumbani kwake. Alipokelewa na wadogo zake wawili, watoto wa Faisal Jati. Hawa wasichana, mmoja aliitwa Shazma, mwingine Safina. Walimfahamu vyema sana. Samir hakuwa mtu wa kuzungumza hata kidogo. Alipokelewa mizigo yake na kisha wakamsalimia. Aliitikia tu salamu na hakujishughulisha kuongea sana. Zaidi, alitembea moja kwa moja hadi chumbani kwake. Mama, Shazma alikuwa ndo binti mkubwa wa Faisal Jati. Kuna nini? Mama yake ambaye alikuwa jikoni alitega sikio lake kumsikiliza. Kaka Samir kaja, lakini hana hata tabasamu, yupo kimya tu kama kawaida yani. Serious, utadhani lost report. Shazma alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Alimwambia mama yake alichokuwa akiwaza. So tu lost report, ni hasara kubwa yani, serious, hataki mawasiliano wala mahusiano. Nyamaza. Mama yao aliwafunga midomo yao maana Samir alikuwa akielekea huko alipo wao. Haijalishi ni namna gani alikuwa mkimya na asiye na maneno, Samir alimuheshimu sana Zaina, mke wa Faisal Jati, kwa sababu ndo mwanamke pekee aliyechukua jukumu la kumlea yeye kama baada ya wazazi wake kufariki. Anti Zai, aliongea Samir na kumkumbatia anti yake. Zaina alimkumbatia pia, hata hivyo wakimaliza muda mrefu bila kuonana. Nilidhani utakuja na meneja Zaina. Hapana anti, sio rahisi kwangu kuja na yule kiumbe. Amefika airport na kundi kubwa la watu wakiwa wameshikilia maua mengi. Ningeweka wapi? Alijibu huku akiondoka eneo hilo. Usiende popote, bado napika, aliongea Zaina baada ya kuhisi kutokomea kwake, maana alimfahamu vyema sana Samir. Alikuwa akiwasili tu Tanzania, lazima ajumuike na rafiki zake, hata asingewekeza akili yake hapo nyumbani. Jioni nitakula pamoja na nyie anti, usijali, alijibu na kuondoka zake akiwa hajaoga wala kubadili mavazi. Samir, aliishia kumuita tu. Shazma alisogea kwenye kiti kilichopo mle ndani. Kisha akapanda na kuketi juu yake, maana kilikuwa kirefu. Yaani mama, kaka Samir, mbadilishe na pipi itafaa, hasikilizi mtu huyu, alilalamika. Zaina alitabasamu na kumwambia, kwa sababu ana muda mrefu hayupo hapa ndo maana. Akiwa anaongea, Safina alionekana kuwa bize na jambo. Safina, unafanya nini? Alikuwa kala matango yote yaliyowekwa kwenye sahani. Mjinga sana wewe, hizo nywele zako niliandaa kwa ajili ya Samir.
Mama, kila kitu Samir, si umeona mwenyewe, kaka Samir hajala kitu, kasema hata jioni pia atakula. Shazma alicheka na alikimbia kutoka jikoni na kuelekea sebleni baada ya kusikia sauti ya simu ya mama yake ikiita. Alichukua simu na mwisho akamletea. Ni nani anapiga? Baba, alijibu Shazma na kukuna nywele zake ndefu ambazo alikuwa kaziacha rafurafu muda mrefu sana. Mume wangu, aliongea Zaina baada ya kupokea. Samir amefika nyumbani? Meneja Zain amesema hajamuona hadi sasa. Samir kafika ndio, na hajabaki, kaondoka zake. Kaelekea kwa rafiki zake sasa, sijui kaenda kwa nani. Na kwa nini hakuja na meneja Zain lakini nimemfokea? Kwa sababu meneja wako kaenda na kundi kubwa la watu na unamfahamu vyema sana Samir. Mr. Jati alikosa usemi. Ni sawa mke wangu, nitakutafuta baadaye, ngoja kwanza niongee na Samir. Alimkatia mke wake simu. Wakati huo alikuwa akasimama kwenye kona ya ukuta wa dirisha ndani ya ofisi yake, huku akitazama magari yalivyokuwa yakipishana nje kupitia kioo. Aligeuka taratibu na kuiweka simu yake mezani ili akae kwanza kwenye kiti vizuri, maana alisimama muda mrefu. Kitendo cha yeye kukaa chini tu, kuna mtu aliibuka toka chini ya meza na kusababisha mshtuko mkubwa kwenye moyo wake. Mr. Jati alijishikilia kifua chake huku akihema kwa nguvu na kisha akajitahidi kukaa sawa. Unajua umenishtua sana, alilalamika Mr. Jati. Kijana ambaye aliibuka kama mzimu mbele yake alisimama vyema sana na kutoa kofia yake kichwani. Kisha akashusha barakoa aliyokuwa kavaa. Samir, aliita Mr. Jati na kumsogelea kisha akamkumbatia. Ndiyo mjomba, najua kwamba rafiki zangu ni wa muhimu sana na wa thamani sana, lakini wewe ni wa kwanza na muhimu mjomba. Alimkumbatia mjomba wake kisha akakaa kando yake. Mr. Jati alitabasamu na kisha akamwambia akaribie sana. Lakini mjomba, siwezi kwenda popote hadi nijue kwa sababu gani nimerejea ghafla. Samir alihoji. Samir, tutaongea hili tukirejea nyumbani. Hapana, kama ni hivyo basi ningebaki nyumbani tu. Samir, unataka kujua? Ndiyo mjomba. Mr. Jati alisita kumwambia. Hapana mjomba, nieleze hapa hapa, alilazimisha Samir. Haya sawa, nitakueleza lakini kabla ya hapo niahidi hautakuwa mkaidi kwangu. Mr. Jati alimbana. Sitakuwa mkaidi, naahidi wewe ni kama baba kwangu. Aliongea Samir asijue kama anaweka ahadi kwenye jambo ambalo sio rahisi kukubalika. Sawa, ni kuhusu urithi wako. Samir alishtuka na kumtizama kwanza. Nilidhani muda bado, aliongea huku akiwa ameakaza macho yake kwa Mr. Jati. Umetimiza miaka 18 tayari, ina maana umefika muda wako tayari. Siwezi kuendelea kutunza mali zako ilhali umri tayari. Samir alitabasamu. Lakini ni lazima uoe. Samir alishtuka. Kuoa tena? Kumuoa nani? Alimtazama Mr. Jati kwa mshangao. Mwanamke ambaye ulichaguliwa na marehemu baba yako kabla ya kifo chake. Samir hakuamini. Yaani nilidhani nikaandaa future zangu nzuri tu kwa ajili yangu, kumbe hadi kaburi langu kaandaa kabla ya kifo changu. Upande wa kijijini Tanga ilionekana nyumba ambayo ilivutia zaidi machoni pa watu pale kijijini. Ilikuwa nzuri sana na ya kipekee. Binti mmoja mrembo sana alionekana kuwa na kimo cha kawaida sana, na mwili wake haukuwa mnene wala mwembamba, alikuwa wa kawaida tu. Alikuwa akitembea kwa makini huku akishika ukuta vizuri. Ghafla akapamia veso iliyokuwa ukutani, ikaanguka na kupasuka vipande vipande. Kuna nini tena huko? Sauti ya bibi kikongwe ilisikika kutokea chumbani. Ni bahati mbaya bibi, sauti laini iliyojaa wasiwasi ilisikika. Dada Samira, miwani yako hii hapa. Mtoto wa miaka 7 alimvisha Samira aliyekuwa akihangaika kutembea vizuri. Nini shida kwanza? Sauti ya bibi yake ilisikika na wakati huo Samira alimaliza kuvaa miwani yake. Aa bibi, nilisahau miwani yangu jikoni. Ndio maana nikapamia hii chupa ya maua. Haikuwa na nguvu, labda ndio maana haijachelewa kusambaratika hivi.
Aliongea Samira kwa uvivu. Ah, emu fanya haraka, nimekusubiri muda mrefu sana huku chumbani hata haujafika. Samira alitabasamu. Wakati huo alikuwa akiona vyema sana. Kwa nini asimfuate bibi yake chumbani? Alimfuata na kukaa kando yake na kuanza kumkanda mabega yake. Oh, vizuri sana mjukuu wangu. Haikuwa rahisi kwangu kukaa bila kuonja ladha ya masaji yako laini. Bibi umeanza? Nasema ukweli tu. Na huyo mume atakaye kuoa wewe, hakika ana bahati sana. Utamfanya afurahie masaji ya mikono yako hadi atangazie umma kuhusu ujuzi wako. Bibi acha masahara, unanipamba tu. Sikupambi mjukuu wangu, na kupambania hapa. Bibi na wewe, haya niambie unanipambania kivipi? Unafaa kuolewa. Samira alihisi mshtuko ghafla. Hakuwa hata mkubwa bado, alikuwa mtoto yani. Alikuwa na miaka 15 tu. Ilibidi asimame alipokuwa amekaa na kumtazama kwa makini. Bibi, mimi hapa bado nipo shule. Tena ndo namaliza kidato cha 4 mwakani. Nawezaje kuolewa? Samira hakuamini, ndiyo alikuwa mdogo, angeolewa vipi sasa? Hivi bibi, unaijua serikali wewe? Samira alilalamika. Kwanza kwa nini aolewe na mtu ili hali bado sana kwa umri wake? Au hapana, bibi yake alikuwa anatania tu. Bibi una masahara sana wewe naona, alimwambia kisha akakaa akimtazama. Bibi yake hakuwa na mambo mengi sana. Alichukua miwani yake akaivaa vyema, kisha akasogea hadi kwenye drawer ya kabati. Mle ndani alichomoa bahasha moja kubwa na kumpatia kwanza huyo mjukuu wake. Samira hakuelewa kuna nini, isipokuwa aliingiza mkono wake mle ndani na kutoa kila kitu. Kulikuwa na nyaraka kadhaa pamoja na picha ambazo ziligeuzwa upande, hakuziona kwa haraka hadi alipozigeuza. Alishtuka kukutana na picha kadhaa akiwa amepiga na wazazi wake pamoja na marafiki zao kipindi yupo mdogo. Bibi, una maana gani? Endelea kutazama kisha usome nyaraka hizo, alijibiwa haraka. Samira alipata picha nyingi. Alimuona Samir akiwa bado mdogo na picha ya mwisho kabisa alimuona Samir wa sasa. Ewa, alikuwa mtanashati sana. Bibi, huyu ndo Samir? Samira alihoji. Ndiyo, yeye ni Samir. Amekuwa mtanashati eh? Sana. Lakini Samir hajawahi hata kucheka na mimi. Kwa nini nione picha zake? Aliweka kando picha zake na kushika nyaraka zilizokuwa kando. Alifungua na kutazama kwa makini sana. Ulikuwa mkataba uliosainiwa na wazazi wa pande zote mbili, baina ya wazazi wake pamoja na wazazi wa Samir. Sisi tuoane na Samir akitimiza miaka 18? Mbona hawakuniwazia mimi? Samira alitaka kupanic, yani aolewe na Samir? Ni sawa Samir ana miaka 18, vipi kuhusu yeye? Alikuwa bado sana. Kama ilivyokuwa haiingii akilini kwa Samira huko Tanga, ndivyo ilivyokuwa kwa Samir. Yaani walimmaliza kabisa alipopea picha ya Samira. Hakika maisha yake yote alimchukulia kama mdogo wake na hakuwahi hata kuwa karibu naye, kwanza hakuvutiwa naye. Na zaidi alikuwa bado mtoto mdogo sana, anawezaje kuwa mke wake? Anawezaje kumuoa kwanza? Mjomba Jati, naam, nitarudi kesho Canada. Siwezi kuifanya hii ndoa mimi, hapana. Samir. Jati alisimama mbele yake na kupiga magoti kabisa. Samir aliogopa hadi magoti alipigiwa. Mjomba Jati, unafanya nini kwanza? Samir, nisamehe sana mimi. Nilifaa kukataa na kuupinga wosia wa mtu anayekufa. Lakini kama mjumbe tu lazima nifikishe taarifa kwako kwamba unafaa kukabidhiwa urithi wako hivi sasa na sharti la urithi wako ndo hilo. Wazazi wenu walitafuta wakiwa pamoja na kuitunza kampuni zote mbili za AK kwa nguvu zao zote. Laiti kama Samira angezaliwa wa kiume na asingekuwa mdogo, huenda usingelazimishwa umuoe, kila mtu angebaki na 50 zake. Lakini hili ni jukumu la muhimu sana maishani mwako. Samira anafaa kuwa jukumu lako hapo baadaye. Mimi kama mimi jukumu langu nataka kulikamilisha hadi pale utakapokabidhiwa kila kitu. Samir alikuwa kimya tu akimtizama mjomba wake.
Hadi unanipigia magoti mjomba, unachofanya kwangu sio fair, alilalamika Samir na kuondoka nje ya ofisi bila kumjibu mjomba wake chochote. Alihisi kama vile alikuwa akionewa. Alipotembea alisahau kuufunika uso wake kama hapo awali, akazidi kutembea mdogo mdogo. Hahaha. Kumbe tulijichanganya sisi bana, hadi tukapishana na wewe pale airport bwana mdogo Samir. Meneja Zain alicheka mbele yake. Samir hakutaka hata kuzoeana naye. Hapo awali alipokuja alikuwa na pikipiki yake, basi aliipanda hiyo hiyo kwa mara nyingine na kuondoka zake akiwa na hasira sana. Neno kuoa na hali ya mjomba wake kupiga magoti mbele yake kwa sababu hiyo ilimchanganya sana yani. Aliendesha pikipiki moja kwa moja hadi katika jengo moja na kubofya kitufe cha kengele kusudi aliyekuwa ndani aweze kumsikia. Geti lilifunguliwa baada ya dakika kadhaa kupita na Samir akaingiza pikipiki yake kwa hasira. Hey, dada Helen, ni Samir, aliongea msichana mdogo mwenye umri wa miaka 15 hivi, akimwambia dada yake aliyekuwa rafiki wa karibu sana na Samir tangu alipokuwa mtoto mdogo. Dada Helen, Samir kaja, alimwita Helen aliyekuwa juu ya nyumba hiyo ya ghorofa mbili. Hakika alipomwona Samir alitamani kujirusha chini kusudi amfikie Samir ambaye alikuwa kapaki pikipiki yake tayari na alikuwa akielekea ndani. Samir, jamani ni kitambo sana, ni surprise, surprise kubwa hii umenifanya kwangu. Ujue sikutegemea, aliongea Helen baada ya kumfikia Samir ambaye kwa wakati huo alijirusha kwenye sofa nyumbani kwa kina Helen. Helen alimshangaa. Hey, mister, huchangamki? Alimkumbatia kwa juu hivyo hivyo japokuwa Samir alikuwa kajilaza. Siwezi kuchangamka. Siwezi hata kidogo, sipo sawa mimi, aliongea Samir kisha akakaa vyema na kumkumbatia Helen vizuri. Jessica, niletee mtindi wa baridi, aliagiza Samir, na Jessica alifahamu ni kitu gani aweke ili Samir avutiwe zaidi. Shida nini mtu wangu? Helen alilegeza uso wake mdogo na mzuri sana mbele ya Samir ambaye alivutiwa naye wakati wote. Helen na Samir walikuwa sio tu marafiki, urafiki wao ulikuwa ni zaidi ya urafiki, na walipanga kuoana hapo baadaye, kila mtu akikamilisha malengo yake vyema. Wazazi wa Helen walikuwa wafanyabiashara wakubwa sana na hawakuishi nchini Tanzania mara zote. Mara nyingi sana walisafiri na kwenda nje. Tanzania walikuja tu kwa ajili ya watoto wao wawili, Helen na Jessica. Sasa Samir, taarifa za yeye kumuoa Samira kale kasichana, aish, haki tena, hakutamani wala hakukipenda. Jessica alileta mtindi na kumpatia Samir. Samir hakuchelewa kunywa kwa pupa kutokana na kiu aliyokuwa nayo, kisha akamtazama na tena Jessica kwa jicho tupishe kidogo. Jessica alichukua glass kisha akaondoka zake na kuacha hao wawili hapo. Samir alimtizama Helen na kuushika mkono wake wa kulia. Helen hakuwa na furaha sana, maana Samir hakuwa na raha. Kaa hapa kwanza, aliongea kwa sauti ya upole Samir. Ujue sina amani Samir wangu, Helen aliongea. Sina amani pia mami wangu, nimepewa mtihani mkubwa sana. Samir ilibidi amwelezee Helen kila kitu, maana hakuwa na jinsi. Angefanya nini sasa? Angefanya maamuzi bila kumshirikisha, ingekuwa tabu. Hata hivyo angeamua nini? Kumuoa Samira au kutokumuoa, achukue 50 zake. Helen angemuelewa kama mali za familia yake aligawa nusu na mtu mwingine? Bila shaka hapana, asingeeleweka. Upande wa Samira alitupa kila kitu chini na kutoka nje kwa hasira. Yaani, kwa nini labda wazazi wake hawakuwaza mara mbili kabla waamua kufanya maamuzi hayo magumu? Kwa nini lakini mlifanya hivi kwangu? Siku zote nawaombea mazuri na mema huko mlipo, mpumzike kwa amani. Lakini nyie mmeacha mtihani niolewe na mtu nikiwa na umri mdogo, hivi kweli? Samira alikimbia hadi kwenye bwawa lililopatikana ndani ya kijiji chao, kisha akakaa chini ya mti na kurushia mawe mtoni. Mlichofanya kwangu sio jambo jema hata kidogo. Mnaona umri wangu, bado mimi ni mdogo sana kuolewa na mtu mzima kama yeye. Nina miaka 15 tu. Halafu sijamaliza hata kidato cha 4. Kwa nini mnanifunga katika maamuzi yenu lakini? Samira, Subiri kwanza, hayo mawe yote umerusha nimeyavumilia, lakini kwa sasa inatosha. Aliibuka kijana mmoja aliyekuwa ndani ya maji na alikuwa katulia tuli kana kwamba hakukuwa na mtu. Nasor! Alishangaa Samira. Ndiyo ni mimi, mawe yako yanaumiza sana. Sio mimi niliyekulazimisha kuolewa. Samira alicheka, ina maana Nasor alisikia kila kitu. Nilisikia kila kitu na nilijirusha baada ya kukuona ukija unalalamika. Na kujua wewe Samira, ukikwazika ni lazima ukae chini ya huu mti na ulie ukiongea, sijui huwa kuna mizimu yako humu ndani. Samira kidogo alipata hata mtu wa kucheka naye wakati huo. Na ulikuwa unaenda wapi hadi ukaishia hapa? Samira alimhoji. Nurdin aliongea. Kafanya nini? Haonekani nyumbani, ni wazi kwamba alikuwa huko kwenu. Samira alikumbuka. Kabla bibi yake ampe taarifa za ajabu, alikuwa na Nurdin. Na yeye ndo alimpelekea miwani alipokuwa kaisahau. Aha, nilimwacha na bibi. Sawa basi, kabla sijamfata, naomba unieleze kinaga ubaga, ulikuwa unaongelea nini? Masuala ya kuolewa, ulimaanisha nini? Alishangaa Nasor pia. Samira asingeweza kunyamaza, alieleza kila kitu kwa Nasor, hali yake ilivyo kiasi kwamba Nasor alihisi kukata tamaa. Nahisi kama vile huna namna zaidi ya kukubaliana nao. Ndiyo, baba yako na baba yake walipanga bila kuwashirikisha, lakini walikuwa na maana kubwa sana kuwafanya nyie muwe pamoja. Nyie wenzetu mnapata bahati, mnakuwa chini ya uangalizi mzuri kuanzia mnazaliwa hadi mnazeeka. Sisi wengine tukizaliwa tu imeisha hiyo, mengine ni juu yetu sisi wenyewe. Aliongea kwa sauti ya kutia huruma. Ndo maandalizi ya mimi kuolewa na Samir? Kwani Samir ni mbaya? Huenda hata mimi ni handsome kuliko yeye. We, muonekano huko, muone huko. Nyamaza kwanza, Samiri yule ni Msomali. Kwani Wasomali pekee ndio watanashati zaidi na warembo? Huku Tanga kuna watu wazuri na uzuri wetu Tanzania nzima inaelewa. Lakini kuhusu Wasomali Afrika nzima inaelewa. Nasor na Samira hawakuisha kubishana kisa uzuri, na Samira akasahau kila kitu na kuweka kando hasira zake. Usisahau simulizi yetu inaenda kwa jina la Feel My Heart, kuhisi moyo wangu. Unadhani ni moyo wa nani unatakiwa kuhisiwa? Je, ni moyo wa Samir, Samira au wa Helen? Unahisi nini kitatokea? Je, Samir ataamua kutimiza wasia wa baba yake au ataamua kuchagua mpenzi wa maisha yake? Labda nikukumbushe tu, simulizi hii utaipata kwa Sammy Stories pekee. Hivyo usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ujue mwisho wa mkasa huu wa kusisimua. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika kipande kinachofuata.